Bwana, maisha kila mtu hufanya kile kinachompendeza. Kwa hiyo kama wewe huwezi kufanya basi acha wanaoweza wafanye. Nandy ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kubwa zaidi akiwa na mwanae kwenye ndege, na mwanae akachukua siti kabisa, yani amemkatia siti, na hii imedhihirika baada ya mumewe ambaye ni Billnass kuja kusindikiza ujumbe katika video hiyo ambayo unaitazama. Billnass bwana akasema hivi: mimi na mshikaji wangu Idris Sultani tulikuwa tunapanda basi, lakini pia hatukatiwi siti, tunaombewa kukaa pale panapounguza karibu na dereva. Nadhani unafahamu kwa zile daladala za zamani au mabasi ya zamani, pale kwa dereva huwa panachemka. Sasa watu walikuwa wanaambiwa kaa pale ukiwa mwanafunzi au ukiwa hujakatiwa tiketi basi unaombewa kaa pale karibu na dereva, kikubwa ufike. So shughuli yake kwa wale waliopitia wanajua. Sasa Billnass kwa kuandika hivi ni dhahiri kabisa apendi mwanaye apitie maisha ya shida. Ataka mwanaye apitie maisha ambayo vitu hivyo havioni ni vitu vya kawaida. Unajua katika maisha ya siku hizi bwana, sio kwa sababu una pesa au uko nazo basi unataka uishi maisha tofauti na vile ambavyo uhalisia. Kama unacho kuwa nacho kweli na jionyeshe unacho, kwa sababu ndio nafasi uliyokuwa nayo, lakini pia sijionyeshe sana, ila fanya kile ambacho kinapendeza na kiwe kawaida kwenye maisha yako. So kama huna pia usijilazimishe, ipo siku Mungu atakupa na maisha yataendelea kama kawaida. Lakini kwao wameamua kuonyesha hivyo kwamba mtoto wao basi wanamchukulia siti yake kwenye ndege, ni gharama hapo, lakini hajaweka wazi Nandy anaelekea wapi, lakini ndio hivyo kachukua siti yake na siti ya mwanae, na unaona jinsi ambavyo anajiachia mtoto tayari kashakuwa wa mjini huyo, ana ule ushamba, angekuwa mwingine hapo anaogopa. Ndio maana nakwambia inabidi umfanyie mtoto wako kile kinachowezekana ili azoee mambo, ayaone mambo ya kawaida, na mbeleni huko asije babaishwa. Hata kama babake ukiwa haupo au mama yake, atakumbuka mama ashai kunifanyia kitu fulani kikubwa zaidi, na atakukumbuka milele. Hii ni Msasa, lakini pia kuna maoni ya watu wengine hapa, nitakusomea baadhi tu, lakini kama utapenda kujua mengi zaidi ambayo watu wameyazungumza baada ya video hii, basi unaweza kaenda moja kwa moja kwenye ukurasa wa Nandy pia ukasoma kile ambacho watu wengine wamekiandika kutokana na video hiyo ambayo ameshare Nandy. Huyu anasema aisee, mmenifurahisha sana kiukweli, maisha mazuri. Huyu anasema kuna haja afu kuna sisi ambao tuna miaka 40 hatuna uhakika kama tutakaa panda ndege mpaka sasa. Umeona sasa vile ambavyo nilikuwa nakwambia, huyu hana uhakika kama atakuja kupanda ndege na tayari ana miaka 40, ajui hata utamu wa ndege ukoje kwa jinsi ambavyo amezungumza hapa. Sasa ukimfanyia mwanao hiki kitu kinakuwa ni kitu kikubwa sana, atakukumbuka, huwezi jua maisha yanabadilika bwana. Huyu anasema hivi, haki watoto ni wazuri jamani, kuitwa mama raha sana. Huyu anasema hivi viatu vya nenga, nadhani viatu ambavyo amevaa Nandy hivyo, American Booty. Kuna anasema kiukweli nimefurahishwa sana na video hiyo, mtoto anakula raha. So ukicheki comment ni nyingi sana, natamani ya kusomea zote, lakini pia wewe unaweza kwenda kusoma, na watu ndio kama hivyo wanafurahishwa na kile ambacho amekifanya Nandy, lakini pia wengine wanasikitika kwa sababu wanaenda miaka karibia 50 na hawajawahi kupanda ndege. Niachie comment yako hapo, utakometisha kinoma noma la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.